Ya Elie Mpanzu. Mambo yameanza hapa, unajua watu wameshaanza choko choko kidogo kwamba jamani, Mpanzu naye tunang'oa, Mpanzu naye tunambeba. Wana Simba walivyosikia hivyo wakasema msitutanie. Kwani Mpanzu vipi, mkataba wake umekaaje? Kwa sababu kuna wakati unasikia hao wachezaji wa Kongo hawa wanamilikiwa na watu wanakuja kwa mkopo. Wale wakasema yasije akatokea kama ile kutokea huko nyuma. Sasa watu wakataka kujua. Sasa Ahmed tumezungumza naye, na hapa anaweka wazi kabisa kuhusiana na swala la Mpanzu na msimamo wa Simba juu ya Mpanzu na nini ambacho kinaendelea kwa sasa.
Hili la Mpanzu niko hapa kukanusha kwa nguvu yote na kuwatoa hofu wanasimba. Niwaambie wanasimba, niwahakikishie wanasimba ya kwamba ni propaganda za makusudi ambazo zinaanzishwa na watesi wetu kwa lengo kuu moja tu, kutuvuruga wanasimba, kwa lengo la kututia unyonge na kutuondolea amani wanasimba tuliyokuwa nayo. Mpanzu ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na Simba Sports Club kwa muda wa miaka 2, na hakuna timu yoyote ambayo ina uwezo wa kununua ama kuvunja mkataba wake kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa maneno yote utakayosikia kuhusu Mpanzu ni maneno ya kujifurahisha tu, na Mpanzu ni mchezaji ambaye amebeba dira yetu ya mafanikio, dira yetu ya maendeleo kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo hatuko tayari kuondoka na wala hayupo kwenye mawazo yetu ya kuondoka. Kwa wanasimba hili wala wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Na Mpanzu amekaa Simba miezi 4 ama 6 pekee. Sio tamaduni mchezaji wa Simba akakaa mwaka mmoja alafu akaenda hiyo timu unayoitaja. Tamaduni iliyopo ni mchezaji akae Simba si chini ya miaka 5, 6 au 10 kama ilivyokuwa kwa Shabalala. Baada hapo ndio ataenda timu nyingine. Mchezaji tukisha achana naye sisi ndio anakwenda timu nyingine, kama ilivyokuwa kwa Shabalala na kama ilivyokuwa kwa hao wengine waliotangulia. Kwa hiyo Mpanzu bado hajafikia hiyo miaka ya sisi kuachana naye na hao wengine waje wamchukue.
Mchezaji tukisha achana naye sisi ndo anaweza kwenda kwenye hiyo timu nyingine. Ahmed leo kaamua. Kwa sababu hapa kapita. Sasa hapo ndo kaweka wazi kabisa. Ndio anamtaja kama ilivyo kwa Mohamed Hussein na hao wengine. Mchezaji tukishaachana naye sisi ndo anakwenda huko kwengine kama ilivyo kwa Mohamed Hussein na hao wengine. Kwa hiyo kwa Mpanzu ni mchezaji wao. Kwani kuna wasiwasi na Mpanzu kwa taarifa ambazo mnazo Tiga na mpaka sasa? Mkataba wa Mpanzu bado ana mkataba na Simba. Je, kuna wasiwasi wowote wa Mpanzu labda anaweza kwenda Yanga ama kwenda kokote ama kwenda Singida ama kwenda Azam kwa sababu yuko Ibenge pale.
Dirisha hili
Anaweza akasema bwana Mpanzu njoo.
Dirisha la usajili as a club unapaswa kuwa na wasiwasi na wachezaji wako kwa maeneo yote, kwa sababu unaweza kuwa na mchezaji mwenye mkataba lakini mahitaji ya upande wa pili yakawa na ofa nono. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa uwe na macho, ile Wangoni wanasema chenjelai pamwani, kwa maana changamka mjini hapo. Lazima uchukue mechanism pia kucontrol wachezaji wako.
Lakini ukishakuwa na mkataba naye, hata kama wapinzani wanaofa nono, si wanabidi wangoje mkataba uishe.
Naam.
Wewe ukisema mimi simwachii, si wewe umeshasaini mkataba wa miaka 3 kwa kwetu.
No. Mkataba una eneo la terminations.
Kama hamna
Haiwezekani hautakuwa mkataba, no longer mkataba.
Lazima uwepo.
Lazima uwepo
Lazima.
Maana kunakuwa kuna kipengele kile kwamba
Hakuna mkataba huo, hakuna kipengele cha kuvunja.
hakuna mkataba dume huo wa kuamua kwamba hivi na hivi ndio hivi tu.
Kwanza hata mkimletea ujanja labda mchezaji haelewi, yani yeye akienda kushtaki tu, yani anapewa hiyo haki. Kwa nini yani mlimpa mkataba?
yaani mimi Simba wamemsajili Mpanzu na wana mkataba naye,
Yes. Kwa muda gani labda tukuulize?
si ndio amesema Ahmed bado mchezaji wa mfano, baba tufanye miaka 3 sawa, alafu inakuja timu nyingine inamshawishi mchezaji, sema Hata nisiende mbali, unajua kuna watu washama wana mikataba, unajua.
Yani ndani ya mfano wako tupe time miaka 3, yes, 90. In, yes. Yes.
Dube tu hapa juzi ametoka Azam kwenda Yanga na mkataba na Azam.
Ndio maana tunasema
Umejijibu.
amejijibu. Kuna dunia iliwahi kumshangaa. Kwanza lichukue kutoka kwangu.
Bwana.
Ichukue kutoka kwangu. Angalia tunapokwenda kwenye michuano mikubwa kama World Cup.
Ndio.
Mikataba mingi ya wachezaji ambao watakwenda kwenye World Cup inatizamwa upya ndani ya klabu, si ndivyo? Wanaiharmonize, wanaifanyia tena maboresho ya kumnufaisha mchezaji, kwa sababu anajua anakwenda World Cup anaweza akashine, bei yake ikawa sio ile. Ndio maana unaweza leo ukasaini mkataba wa miaka 5, si ndivyo? Ukaihama klabu ndani ya mwezi mmoja, atakayenufaika ni klabu, kwa sababu wewe una mkataba wa long term pale, ya kwamba mkataba wangu mimi una muda mrefu, kwa hiyo thamani ya mkataba uko hivi. Suarez ni mtu wa mfano ambao aliwahi kufanya hivyo ndani ya Liverpool. Karudi kutoka World Cup 2014 na mkataba mnono, si ndivyo? Kaondoka Liverpool toka amesaini mkataba sijui miezi miwili mmoja ya nyuma yake. Hicho kitu kipo kwa sababu kuna kipengele cha kuachia cha kumruhusu mchezaji kuondoka kwa vigezo viwili. Ipo cha kutoka kwa mchezaji na kwa kutoka kwa club.
Na hiyo nawaelewa Tiga na mnachokizungumza na Salum, kwa sababu taarifa ambazo ninazo pia, kwa mfano kwa Faisal Salum, licha kwamba ana mkataba na Azam, kutakwa na hivi vilabu vingine imewapelekea Azam kuboresha zaidi mkataba wake.
Naam. Yes.
Na hivi ninavyozungumza anakwenda kuwa mchezaji ambaye atalipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote katika ligi yetu kwa makubaliano mapya pia ambayo anakwenda na Azam. Kwa hiyo ndio huko ambako mnasema kwamba Simba nao inabidi waboreshe kwa Mpanzu zaidi ili aendelee kubaki. Sasa hiyo kauli ya mwalimu kama anamtaka Mpanzu, manake viongozi hawana namna, inabidi wahakikishe Mpanzu anabaki.